Askofu wetu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango na Mama Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Fadhili Maganya, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, Waheshimiwa sana mapadri wetu wote, Vika General, Vika wa Rombo, paroko wangu wa hapa, mapadri wote, waheshimiwa mawaziri wote mliofika hapa na maibu mawaziri mliofika hapa na naibu wangu Omar Kipanga, katibu mkuu na watumishi wote mlioko hapa, wakuu wote wa mikoa mlioko hapa, wote kabisa nawashukuru sana, na naweza kuwataja tu Mheshimiwa Chongola, asante sana Daniel Chongolo kwa kuja, Mheshimiwa Kitaka na mkuu wangu wa mkoa Nurdin Babu, viongozi wengine wote wa siasa walioko hapa. Nimeona katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, dada yangu Mercy Mollel, nimeona Mheshimiwa Tesha, Anton Tesha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rombo yuko hapa, nadhani na dada yetu Sule yuko hapa, na kamati ya siasa wilaya Rombo yote nadhani iko hapa vile vile, tukiongozwa na mwenyekiti na DC kama mjumbe. Wapendwa sana waheshimiwa wabunge wenzangu wote mliokuja hapa, pamoja na mwenyekiti wangu wa kamati ya elimu, utamaduni na michezo Mheshimiwa Sekiboko, na wabunge wengine mlioko hapa, ndugu yangu Tarimo Saashisha, viongozi wote mlioko hapa, waumini wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Na kabla sijasema neno la shukrani, seme tu vile vile ni kweli kwamba Beatrice mke wangu hayuko hapa na sisi. Anaendelea vizuri sana, lakini alikuwa mgonjwa, amefanyiwa operation Jumatatu na yuko kwenye matibabu, lakini tunaona utukufu wa Mungu katika uponyaji ambao unaendelea. Baba Askofu, shukrani zilitolewa, lakini ngoja niseme na masista wangu watawa sikuwataja, na sala zenu kila siku tunazitegemea. Asanteni sana tena kwa kuja kwa wingi, waheshimiwa sana masista wetu. Baba Padri, shukrani yangu kubwa kwa niaba ya familia, ya kwanza kabisa naomba nitoe kwa kanisa, kwako wewe na kanisa kwa ujumla. Mmetulea na kwa kweli mmemlea mama. Mama alivyokuwa anasoma alifundishwa na Padri Shauri Tanga na amekuwa mtu wa dini. Siku ya mwisho wakati haongei alikuja padri, nikamwona anasali. Tunakushukuru sana. Wakati tunamwaga Dar es Salaam tulipata bahati ya kuwa na baba askofu vile vile, na mahubiri yametutia moyo sana, na tuliambiwa uko Dar es Salaam. Sikuamini kama utafunga safari na kuweza kuja, lakini uko pamoja na sisi, mpendwa wetu baba askofu. Asante sana. Na sisi wote tumelelewa na kanisa, tuna wajibu kwa kanisa na tutajitahidi kutokusahau wajibu wetu. Tunakumbushwa sana wakati tunafanya kuaga mpendwa wetu. Tutajitahidi kila siku tukumbuke wajibu wetu. Toa shukrani sana kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mlimsikia live. Watu wote simameni kwa dakika moja kwa heshima ya mama yetu, kwa upendo wake na kwa maneno mengi ya faraja niliyopata. No, sio nyie. Nasema siku ile pale Dodoma rais wetu alikuwa anahutubia na akasema kabla sijaongea naomba wote mlioko msimame siku ile, na ilitufariji sana na maneno ya faraja ambayo nilikuwa nikiyapata kutoka kwake. Shukuru sana Mheshimiwa Dr. Mpango, na najua wewe kama mawaziri wote mlikuwa Dodoma na kulikuwa na Mjadala sana tuahirishe tena mazishi kwa sababu ya shughuli nyingi zilivyoingiliana na shughuli za kitaifa. Jumatano sikukuu hiyo ya Chama cha Mapinduzi tuliahirisha mara moja, lakini tukaona itakuwa sana. Tutarajia sana kuona watu wengi kwa sababu Dodoma mpaka shughuli ishe, baadaye kusafiri inakuwa shida sana. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais umesafiri, umesimama Arusha, lakini kwa ajili ya kuja hapa, wewe pamoja na ujumbe wa mawaziri na wakuu wa mkoa ambao mmekuja hapa, asanteni sana kwa kuja kutufariji, na kwa kweli tumefarijika. Na Mheshimiwa Mpango, Dr. Mpango, umekuja mpaka nyumbani, lakini uliongea na mama na alitabasamu sana, na alitabasamu kwa sababu ya kukuona. Alikuambia hata wewe makamu wa rais umekuja, basi nitapona, kwa tabasamu hili kubwa ambalo mnaliona. Na niseme ukweli, wakati mama anaumwa sana ndio amekuwa akitabasamu zaidi. Hilo hatulijui kwa nini. Na picha zake nyingi wakati akiwa mgonjwa ndio hizi zote tunazoziona, sio kabla. Sasa hatujui ni kwa nini, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote haya. Kwa nashukuru na wabunge wenzangu wote na ndugu wote mliotukimbilia. Ni vigumu sana kutaja majina. Nimeshangaa kuona watu wengine tulikuwa nao Dar es Salaam karibia kila siku. Labda nitaje Mzee Uto CAG. Karibia kila siku tuko pale nyumbani. Na siku ya kuaga tuko na mama, na leo yuko hapa. Nimetaja mmoja tu labda kwa sababu nywele zake zinaonekana haraka haraka. Wengine walikuwa hapa kila siku. Kwa mfano Laswai hapa Dar es Salaam. Kwa kweli mimi siwezi, na nikitaja majina nitasahau na nitajilaumu sana. Mimi naomba niseme kwa dhati ya moyo wangu, kwa niaba ya familia yetu wote, asanteni sana kwa kutukimbilia kipindi hiki ambacho kwa kweli ni kigumu. Lakini vile vile tunachukua maneno ya Baba Askofu na maneno kwamba leo Baba Askofu alisema, nikaandika kama sitaona haraka haraka, lakini kama leo tumshukuru Mungu, tufanye kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Tusibaki kulalamika kwa sababu haya yatakuja tu. Yalikuwa yaje tu anyway. Kwa hiyo sisi leo tunamshukuru Mungu, na sisi na familia tumekubaliana tutamwomba Baba Paroko Jumapili hii tuje rasmi kutoa shukrani kwa namna tunavyotoa kanisani, kuonyesha kwamba pamoja na majonzi tuna shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kupata sisi, kwa sababu ni watoto wake, tunaweza tukasema mama bora kuliko wote. Tunamwacha Mama Maria, lakini kila mtu mama yake ni mama bora kuliko wote. Na sisi kwa kweli tumeona utukufu wa Mungu kupitia kwa mama, na tutaendelea kumshukuru Mungu na kuliheshimu kanisa na kuheshimu watu wote kwa sababu hiyo, na tutazingatia mafundisho yake. Naomba niishie hapo, lakini labda niseme tu jumuiya tatu hasa mbili zimemhudumia sana mama. Jumuiya ya Mtakatifu Antonio wa Padua, hii ya kwetu hapa nyumbani, nashukuru sana. Lakini wakati akiwa Dar es Salaam alikuwa anakaa kwa mdogo wangu Ulieti, kwa sababu na mimi nilikuwa nauguza huko. Alikuwa ni jumuiya ya Mtakatifu Martha na kanisa la Makongo, na pale kwa kweli alikuwa anamtembelea sana mama. Ndio maana nasema tuna shukrani ya pekee kwa kanisa na kwa Mwenyezi Mungu kwa kumhudumia. Na kidogo pale kwetu Mbweni, jumuiya ya Roho Mtakatifu, ambapo vile vile Mama Kabudi tulikuwa naye muda wote wakati wa maandalizi. Nitaongea sana na sana na sana, nadhani niishie hapa, neno moja tu linatosha. Asanteni sana, asante Baba Askofu, asanteni mapadri, mmekuja kwa wingi wenu. Nitaongea sana lakini wengine najua mmesafiri usiku mzima, tunaongea usiku, mmekuja kutukimbilia. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.